Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti hili pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Jean Baleke pamoja na Willy Essomba Onana, wachezaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo hapo jana walikuwa na mchezo wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara na Mtibwa Sugar, mchezo ambao uliweza kuchezeka pale katika uwanja wa Manungu Complex katika mkoa wa Morogoro, na Simba Sport Club akaweza kuibuka na ushindi wa goli 4-2. Na habari hii inasema kuna kitu muhimu pointi tatu ambazo zinakufanya uweze kuibuka na kuweza kukamata nafasi nzuri kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Habari hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Maxi aja na hesabu mpya, Mrwanda Mzize anatosha Yanga. Maxi aja na hesabu mpya, Mrwanda afunguka, Mzize anatosha kuwa namba 9 pale kunako kikosi cha Yanga Afrika kuchukua mikoba ya Fiston Kalala Mayele. Kunako ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika TFF isiruhusu tena aibu hii. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. England Hispania ni vita, England pamoja na Hispania ni vita. Ukurasa 22 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kitayosce, tatizo liliweza kuanzia hapa Singida JKU, kumekucha kafu. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club wakiwa sambamba kabisa hapa na wachezaji wa kikosi cha Mtibwa Sugar. Namuona hapa Jean Baleke pamoja na Willy Essomba Onana, na habari hii inasema Simba yaanza kwa kishindo kunako ligi kuu Tanzania bara, yampiga mtu 4-2 pale kunako uwanja wa Manungu Complex mkoani Morogoro, huku Willy Essomba Onana, Fabrice Ngoma, Jean Baleke pamoja na Clatous Chota Chama wakiipa Simba Sport Club mabao, ambapo waliweza kushinda mabao 4-2. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bodi ya Kitayosce watupiana lawama, bodi ya Kitayosce watupiana lawama TFF TAKUKURU kumulika rushwa ligi kuu. TFF pamoja na taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa nchini, nazungumzia TAKUKURU, kuweza kumulika rushwa ligi kuu Tanzania bara. Ukurasa 6 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika Gertrude afunguka mazito kazi ya sanaa, huku kocha Burundi hawatamani Pep Zidane. Katika ukurasa 7 gazeti hili la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha Fabrice Ngoma pamoja na mchezaji huyu wa kikosi cha Mtibwa Sugar akiwa sambamba hapa akiwania mpira katika mchezo hapo jana ambao uliweza kufanyika pale katika uwanja wa Manungu Complex, Simba Sport Club full time akiweza kuibuka na ushindi wa goli 4-2. Na habari hii inasema Simba yatafuna miwa Manungu, Simba Sport Club yatafuna miwa Manungu. Robertino mambo ndo kwanza yanaanza. Katika ukurasa 7 gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, linaandika wachezaji Yanga Asasi wana roho yetu Jumapili. Wachezaji wa Yanga na Asasi wana roho yetu Jumapili. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, Sasa tunazoziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonyesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Fabrice Ngoma, na habari hii inasema simeona samba la Manungu, simeona samba loketo la Manungu, Simba ikishinda goli 4-2 hapo jana katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambako wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kutupia karata yao kwanza katika msimu mpya wa mwaka 2023-24, huku wachezaji wanne tofauti wakiweza kuingia kambani na kuweza kuziandikia Simba Sport Club mabao katika ukurasa 7 na ukurasa 22 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Singida Fountain JKU kwa maana leo kimataifa na Man City bingwa UEFA Super Cup, huku Greenwood kurejea Man United wiki ijayo. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TFF na taasisi ya kupambana na kuweza kuzuia rushwa nchini wapigwa vita rushwa wachezaji na michezoni. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti